TV.
Sadi TV, in God we trust.
Okay, hii ni Sadi TV, mimi ni Charles Msambia Lengelela naongozana na bwana J4G. Hapa tupo kwenye sherehe bwana. Samsoni tayari katimiza sasa, jiko limepatikana. Kwa hiyo tafrija moja ilianza pale tarehe 1 mwezi Februari pale kwa chumba cha mama mtoa ombi, lakini hajamalizia pale, wamekuja tena huku huku, sasa imekuwa ya kwao. Tunataka tuzungumze naye, anataka kuwashukuru wote ambao walitoa mchango, majirani, watu wengi sana, pamoja na kuomba misaada kadha wa kadha kwa wale ambao watakaojisikia kumsaidia bwana Samson kutokana na jinsi gani ambapo amepata jiko lake. Kwa hiyo nataka nizungumze naye mawili machache. Kama unavyomuona wamedamsha, wamependeza, mtu mzima kavalia suti, bibi harusi ndio huyo tena hapo, mambo ni mwake mwake. Charles Msambia endelea. Oya Samson, vipi bwana?
Wengi ni sawa.
Uli sawa? Unatowuli kamboga ni banda na watu baso watele chobo mwa mpaka ule likonda. Ya, bito ni wanatenda.
Ine mshukuru manga mbaka nalokonda napata machi nimwe mpate machi mpate machi mpate machi unusuku nshini nake. Nashukuru manga.
Kati udhibitisho wale angali wakatupa pika kwanza tabusu jamaa.
Uno yane machi.
Busu ya kwanza watu wa watu wa mtaka wa muone busu. Tonkomba mezi.
Uno yane machi.
Komba mezi. Okay, sawa sana. Okay, napendeza sana sana sana. Sawa sawa bwana Samson. Mbo wawe misaada ya maombi watelichoke mpaka ule likonda. Ikambo ni lona bola batu ba mwene ombe wala batu ba maombi wala bantu wa ombe. Wenda acha abantu
Ine mshukuru mtu aombe na eke mtumishi na ina msaada Mungu awatelecha napata machara. Nashukuru manga wantu aombe bangwatelecha mpaka inakonda.
Sawa kabisa. Wala chingando watu wa mwetivu ba na funga ndoa siku chibili bale ana baile na mwechi bale ana bangi wa mangote ndashi mbona ndatu sifa bile wabi obele bibyo aizo umi oswishi na ke milele na milele.
Huno milele na milele mia anamya.
Sawa kabisa. Unabashukuru bile ba mwichi wobo jitihada nacho chibatumi au bandalo.
Nashukuru abumanga yanja kanisa yanja maombi yenjibunde. Nashukuru manga ipata msaidizi.
Sawa kabisa. Unataka anze wote la bwana ulumi mwana waje.
Nataka anje motini mwana wa ndomi wa machi.
Bosi wale bana.
Bose bale bane hata mapasi.
Ah, Pendo. Mambo. Nasikia Kibembe wewe? Kiswahili. Ah. Okay, safi sana. Umepata jiko. Waeleze watu wote ambao walikuwa wanashobokea sana mume wako. Nini ambacho unaweza kuwaeleza? Sauti kidogo.
Yote hapa anataka vyote nampa.
Umempenda mume wako. Umezamiria kuwa naye. Kuachana hadi kifo. Okay. Ndio hivyo mtazamaji, bila shaka dada Pendo hajazoea sana masuala ya utandawazi eh? Ya, ndio maana unaona kama vile kakigugumizi kidogo. Tunarudi tena kwa mume wake. Ah bwana. Batu wanataka eti watilicha misaada mbalimbali bana upata vile na unatamani pa watiliche inaye.
Ine nataka pangwateleche nacho sangine ano zone iomi na ino kiseti iwanza ya mungano saba banatocha abo nabateka kiyale ama abo nabaseri yale ama abo nakoti yale bosangaine ya.
Sawa kabisa. Bito beni ba monetera tole nabyo mu binyumba unatamani ba watiliche.
Sasa ya kwanza lite, ya abili meza, ya asatu ingo, ya anachi TV, ya atano shete nyumba pengine nyumba na enge bapikine kafu nyumba na sima sina tapi.
Sawa.
Haya, sawa, nafikiri umekwenda kusikiliza ambacho amekwenda kukizungumza. Kwa ambao umeguswa na hili, nasema bado msaada upo kwenye nafasi kubwa sana kwake, kama vitu ambavyo amekwenda kuvitaja hapo: TV, viti, meza, cement chini, vitanda, vitu kama hivyo. Kwa hiyo ni vingi sana ambavyo amekwenda kusema. Ikiwa utaguswa, unaweza ukatembelea kwenye tovuti yetu ya Sadi TV. Utatupatia namba zako afu tutakutafuta, au uona simu.
Shete simu.
Aha. Kwa ndio hivyo, unaweza ukatutafuta afu sisi tunakuja kuwakilisha. Nafikiri ni hayo tu kati ya yale mengi ambayo tumekuandalia. Twende sasa tukatumie na sisi cha mtume, maana hapa ni sherehe bwana, tumekuta kwenye sherehe na sisi tunataka tule. Chazo Msombe Lengelela, nipo na Jeff G. Bye bye, alamsiki.
Sadi TV.
Sadi TV, in God we trust.